Haleluya, na wasalimu katika jina la Yesu. Tena niko mbele zenu wapendwa, mimi Mama Fifi tena leo nataka tujifunze neno la Mungu pamoja, na kabla hatuyaanza tuombe. Baba Mungu, katika jina lako Yesu Kristo, tunakuwa mbele za uso wako mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, mwenye uwezo na mwenye mamlaka, uliyeumba mbingu na dunia. Ni wewe Bwana, ninakuwa mahali hapa ni kwa ajili ya kuzungumza na watu wako. Bwana Yesu, watu ni wako na neno ni lako. Ninataka ujitukuze ndani yangu Kristo, useme na watu wako. Baba, ufungule watu wako masikio, wale watakaposikiliza hii video Bwana, wafungule masikio wapate kuelewa maneno yako, wapate kusikia maneno yako. Asante Bwana Yesu kwa kuwa utajitukuza. Ujitukuze ndani yangu, mimi ni spika, wewe Bwana useme ndani yangu. Yaliyo mapenzi yangu yanyamaze kimya katika jina la Yesu Kristo. Yaliyo mapenzi yako ndiyo yazungumze ndani yangu. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amina. Wapendwa, tunaenda jifunza tena neno la Mungu leo, na neno ambalo tutajifundisha leo ni neno ambalo linaongea utakatifu na neema. Tutajifundisha leo utakatifu na neema. Utakatifu na neema ndio tutajifundisha leo. Wapendwa, utakatifu ni nini na neema ni nini? Batu leo hawajue utakatifu ni nini, hawajue neema ni nini. Batu biko wanachanga changa vitu ndani ya maneno ya Mungu. Katika maneno ya Mungu inabidi, katika safari ya kwenda mbinguni inabidi mtu awe mtakatifu. Hakuna mtu mwenye ataendaka mbinguni asiyekuwa mtakatifu, asiyekuwa aliishi maisha matakatifu. Ni bale wenye wataenda mbinguni, bale ambao watanyakuliwa ndani ya unyakuo, lazima kwanza wakuwe kwa watakatifu na kisha neema inafata. Utakatifu ni mtu mwenyewe kuamua. Ni we mwenyewe kuamua kukuwa mtakatifu. Unaamua, unasema mimi tangia leo mimi naamua nikuwe mtakatifu. Mimi naamua nimfuate Kristo. Mimi naamua nifate maneno ya Mungu. Unajikaza kukua mtakatifu. Unajikaza kukuishi ile maisha ya utakatifu yenye Mungu anahitaji. Ukisha kujikaza, ukisha kujiforce, ukwe tu na ile moyo ya kusema mimi nataka nikuwe mtakatifu. Njoo neema nawe nakuya. Mungu anatushushia ile neema, Mungu anatupatia ile neema ya kuweza kuwa mtakatifu. Hakuna mtu mwenye anaweza ishi maisha matakatifu isipokuwa neema ya Mungu. Mungu asipokupatia ile neema ya kuishi maisha matakatifu, ndugu mpendwa, hauwezi kuwa mtakatifu. Kukuwa mtakatifu ni mpaka we mwenyewe kwanza uamue, useme mimi nataka niwe mtakatifu. Unajitahidi, unajitahidi, unafanya juu chini, uishi maisha matakatifu. Wakati utakuwa uko unatafuta ile utakatifu, neema ya Mungu nawe inakuja, inakuwezesha unaishi maisha matakatifu. Utakatifu haiko tu kusema tu kumidomo tu, tuko nasema tu kumidomo, oh, mie niko mtakatifu, mie ndaenda mbinguni. Viwango vya utakatifu viko juu sana, ndugu mpendwa. Viwango vya utakatifu viko juu sana. Haiko tu utakatifu haiko mai ya kunywa, ndugu mpendwa, dada yangu. Utakatifu haiko mai ya kunywa. Utakatifu haiko tu kulala na kulamuka unakuwa mtakatifu. Haiko tu juu tu ulisema mie niko mtakatifu ndio utakuwa mtakatifu. Utakatifu ni we peke kwanza unajikana, gisi maneno ya Mungu nasema, aseme tujikane tujitwike msalaba. Haleluya. Tusome twende mu maandiko. Tusikie maandiko yanatuambia nini. Tunaanza hapa kwa Yeremia. Naona hapa leo tutasoma maandiko mengi. Tutasoma maandiko mengi. Tunaanza na Yeremia 29 kusoma 13. Tusikie natuambia nini.
Mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Unasikia? Mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Manake wakati wenyewe unamtafuta Mungu na moyo wako wote, utampata. Mungu anaangalia ile viwango, kisi uko unamtafuta, uko unamtafuta, uko unamtafuta, Mungu ataonekana kwako. Mnasikia gisi Yeremia anatuambia? Aseme tunapomtafuta Mungu kwa moyo wetu wote tutamuona. Haleluya.
Nitaonekana kwenu, asema Bwana.
Aseme ataonekana kwetu, anasema Bwana wa majeshi. Ataonekana kwetu wakati tunamtafuta kwa moyo wetu wote.
Hapana tu kumtafuta tu kwa mdomo tu, hapana kumtafuta kwa kinywa tu mpendwa. Tunapaswa mtafuta Bwana kwa moyo wetu wote. Wakati Bwana anaona tuko tunamtafuta na moyo wetu wote, ataonekana kwetu. Haleluya. Tusome hapa kumezali nako tusikie Mezali natuambia nini wapendwa. Mezali 8 kusoma 17.
Nawapenda wale wanipendao.
Mnasikia wapendwa? Aseme Mungu anamupenda wale wampendao. Mungu anawapenda wale wampendao.
Wapenda wale wanipendao.
Aseme nawapenda wale wanipendao. Mungu anawapenda wale ambao wanamupenda. Wewe kama unamupenda Mungu, unataka umtafute Mungu, Mungu ataonekana kwako. Mungu anapenda wale ambao wanamupenda. Hautakuwa uko nakatala kumutafuta, uko nakosa kumutafuta, unakosa kujikana, unakosa kujiima raha ya dunia, unakosa kunani, unapenda raha ya dunia kuliko kumpenda Mungu. Unapenda watoto wako kuliko kumpenda Mungu. Unapenda kazi yako kuliko kumpenda Mungu. Unapenda mke wako au mume wako kuliko kumpenda Mungu. Unapenda simu yako kuliko kumpenda Mungu. Kisha uko unajiita seme, oh, mimi nilikuwa naenda mbinguni. Tusome maandiko wapendwa. Tusome maandiko. Unasikia hapa kumezali, Mezali 8:17. Aseme ninawapenda wale wanipendao. Hey, watu wa Mungu. Watu wa Mungu, watoto wa Mungu. Tujiazari tufanye ange. Tujiazari wapendwa, tuache kwa tunamdanganya Mungu. Mungu hazihakiwe. Mungu si mwanadamu ili tumdanganye. Mungu haiko mwanadamu msudi umdanganye, oh, mie mimi nakupendaka, mie mimi nakupenda Mungu. Mungu anaona kama unampenda anajua. Kama unamtafutaka anajua. Hapana kujidanganya, uko unajidanganya wewe mwenyewe. Mungu hawezi mdanganya. Habadanganyake Mungu. Mungu ni Mungu ndugu yangu. Mungu si mwanadamu ili mdanganye. Unaweza danganya mwanadamu mwenzako, unaweza danganya pastere wako, unaweza danganya mume wako, lakini Mungu hautamdanganya. Hawezi mdanganya Mungu ndugu yangu. Kama unampenda Mungu, Mungu anajua kama unampenda. Haleluya. Unasikia? Mezali 8:17. Ninawapenda wale wanipendao. Tusikie.
Na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Unasikia? Wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Haleluya. Haleluya. Maneno ya Mungu yanakuwa tamu sana kabisa. Aseme wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Haleluya. Nasikia ndugu mpendo, kama unamtafutaka Mungu kwa bidii lazima utamuona. Kutafuta Mungu kwa bidii. Unamtia Mungu wa kwanza mu maisha yako. Unamtia Mungu namba 1 mu maisha yako. Unamtia Mungu wa kwanza kuliko kila kitu mwa hii dunia. Haleluya. Aseme wale wanitafutao kwa bidii wataniona, na ninawapenda wale wanipendao. Mezali 8 kusoma 17. Haleluya. Tuingie kuluka. Hapa tuende kuluka tusikie Luka naenda tuambia nini. Luka 9. Haleluya. Mungu haiko mwanadamu kusudi tumudanganye. Unaweza danganya bwana wako, unamdanganya mimi nakupendaka papa, unaweza danganya bibi yako mama mimi nakupendaka, lakini Mungu hautamdanganya ndugu. Mungu hawezi mdanganya. Hawezi mdanganya Mungu. Kama unampenda anajua, na kama haumpendi anajua. Hawezi mdanganya Mungu. Wapendwa. Tunakuwa tuko tunajidanganya si wenyewe. Tunakuwa tuko tunajidanganya si wenyewe. Wakati uko unasema wewe mimi nakupenda Mungu, mimi nakupenda Mungu, na hautii amri zake, hautembee mneno lake, haumtafute kwa bidii. Uko unajidanganya wewe mwenyewe, haumdanganyi. Haleluya. Tusome Luka 9 kusoma 23. Tusikie Luka nayo inatuambia nini.
Kisha akawaambia wote, yeyote anayetaka kunifuata ni lazima ajikane mwenyewe,
Unasikia Luka? Luka 9 kusoma 23. Yoyote anayotaka kunifata lazima ajikane ye mwenyewe. Ujikane we mwenyewe ndugu mpendwa. Jikane ndugu yangu. Kujikana, utajiuliza kujikana ni nini? Kujikana ni kukatala vile vitu vyenye ulikuwa unapendaka. Vile vyenye ulikuwa unaona ni vya mzuri kuweye, vile vyenye ulikuwa unaona ni vya butamu kuweye, bikatale juu ya Kristo. Haleluya.
Haleluya, ndugu mpendwa. Jikane, jikane juu ya Kristo. Tuendelee.
Achukue msalaba wake kila siku na anifuate.
Aseme chukua msalaba wako kila siku na umfuate Kristo. Kuchukua msalaba, ndugu yangu, ni hii mateso yenye tuko napitia mudunia. Hii mateso tuko napitia humu mudunia njoo msalaba tuko nayo. We kama unaamua kumfuata Kristo, chukua ile mateso yako yote. Kama ni kutukaniwa, kubali kutukaniwa juu ya Kristo. Kama ni kudharauliwa, dharauliwa juu ya Kristo. Unaona sie wengine wakati tuliacha mavipodozi, wakati tuliacha mapantalo, tuliacha mavazi ya kidunia, tulidharauliwa, tulisemewa na watu, lakini hatukujali. Nilisonga mbele na Yesu wangu, sijali watu wanasema nini. Wakati niliacha mafuta ya machoko, watu walinicheka. Sikujali, nilisonga mbele na Kristo wangu. Nilijua kitu nilikuwa natafuta. Aseme chukua msalaba wako mfuate Kristo. Kubali kudharauliwa, kubali kutukaniwa juu ya Kristo. Kubali hata kuuawa juu ya Kristo. Haleluya. Wakati tunaacha mapantalo, tunaanza vala manguo ya kujistiri, tunaanza vala manguo za mrefu, manguo za kuficha mwili. Watu walitucheka. Angalia kisi banaanza fanana. Angalia kisi banaanza fanana sama villageois. Anaanza fanana sama mwenye alikuya leo. Bana tukucheka, bana kucheka. Ndugu, chukua ile msalaba. Beba ile msalaba, uibebe, uifikishe mpaka Kalvari. Uifikishe mpaka Goligota, ndugu yangu. Tukaniwa juu ya Kristo, zarauliwa juu ya Kristo. Usimfurahishe mwanadamu, furahisha Kristo wako. Mfurahishe Mungu wako, ndugu yangu. Usijali wao watu watanisema nini. Usijali watu wataniona aye. Mimi naanza kavala aye. Mimi naanza kajikamata aye. Usijali. Kama Kristo anafurahishwa na hiyo, fanya ile ile yenye Kristo anataka. Hapana kufanya venye watu wanataka. Haleluya.
Kwa maana yeyote atakaye kuyaponya maisha yake atayapoteza,
Mtu mwenye ataponya maisha yake utaipoteza. Kuponya maisha yako, ndugu yangu. Uko nataka ujisove, ujisove. Oh, batu basinicheke, batu basinizarau. Juu hii andiko na mimi zamani nilikuwa naisomaka, nilikuwa sielewaki. Aseme nilikuwa najiulizaka, Aseme mtu mwanataka kuponya maisha yake ataipoteza. Njoo kusema nini? Nilikuwa sielewake, mpendwa. Manake unataka ujisove. Kama ni kujitetea ujitetee. Kama ni kujisove, uko unapenda ujisove. Oh, hapana, hapana mie sikusema a a. Usijisove ndugu yangu. Acha waongee vile wataongea. Acha wafanye vile watafanya kwa ajili ya Kristo. Mupendeze tu Kristo, usipendeze watu. Pendeza Kristo ndugu yangu. Aseme mtu mwenye atataka kuokoa maisha yake ataipoteza. Wakati uko unapenda ujitetee, uoneshe watu kama na wewe unapendezaka, uoneshe watu kama na wewe unavalaka vya manguo ya bei, uko unapoteza maisha yako. Maisha yako ya milele uko unaipoteza ndugu yangu. Uko unapoteza maisha yako. Aseme yule atakayepoteza maisha yake kwa ajili ya Kristo ataiokoa. Haleluya.
lakini yeyote atakayeyapoteza maisha yake kwa ajili yangu atayaokoa.
Amina.
Je,
Aseme yule atakayepoteza maisha yake kwa ajili ya Kristo ataiokoa. Ndugu mpendwa, msikilize neno la Mungu. Usijali watu wanasema nini. Usijali watu wanaongea nini juu yako. Usijali watu wanafanya nini juu yako. Wewe fata Kristo anaongea nini? Kristo anataka nini? Haleluya. Ndugu mpendwa, kumbuka kichwa ya hii neno letu ni utakatifu. Utakatifu na neema ndio kichwa ya neno. Utakatifu na neema. Ukiamua kuwa mtakatifu, ndugu mpendwa, kwa kweli utakuwa mtakatifu. Ukiamua tu wewe mwenyewe. Ndiyo tuko mudunia ya zambi, tuko mudunia ya shida. Unaweza anguka, lakini ndugu yangu, wakati uko na ile hamu, wakati uko na ile shauku ya kuishi maisha matakatifu, Mungu atakuwezesha. Neema ya Mungu itakuja juu yako. Neema ya Mungu itakuja juu yako. Kuna vitu vingine vyenyewe unaweza shindwa kuacha, unajiuliza hii dhambi ndaiachaka hii. Hii dhambi mbona inanilemea sana? Neema ya Mungu itakuja kwako pamoja na kuomba na kufunga, mpendwa, ile dhambi utaishinda. Utaishinda, utakia shituka tu ile dhambi ilishakaisha. Aseme utakatifu na neema. Wakati unaamua kuwa mtakatifu, wakati unaamua kutembea mu utakatifu wa Bwana, utakatifu wa Kristo, neema ya Mungu inakuja kwako, inakuwezesha.
Ile neema ya Kristo itakuja na kuwezesha ndugu yangu. Haleluya. Some tena mu Mathayo. Tuangalie mu Mathayo 5, Mathayo 5 tusome 48.
Kwa hiyo iweni wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni
Unasikia ndugu mpendwa, hii Mathayo hapa, Mathayo 5 kusoma 48 ndio tulikuwa tunatafuta. Aseme natuambia, kwa hiyo muweni watakatifu kwa kuwa Baba yenu wa mbinguni naye ni mtakatifu. Haleluya. Aseme tuwe watakatifu kwa kuwa Baba yetu wa mbinguni naye ni mtakatifu. Mathayo 5 kusoma 48. Tuwe watakatifu gisi Baba yetu wa mbinguni naye ni mtakatifu.
alivyo mkamilifu.
Aseme Baba yetu wa mbinguni ni mkamilifu. Tunapaswa kuwa watakatifu, tunapaswa kuwa wakamilifu gisi Baba yetu wa mbinguni naye ni mkamilifu, wapendwa. Haleluya. Tuangalie Petro wa kwanza naye. Petro wa kwanza naye anatuambia nini? Petro wa kwanza kusoma 1 mpaka sura ya kwanza mstari wa 15.
Bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu
Aseme kama yule aliyetuita alivyo mtakatifu, na sisi tuwe watakatifu katika mwenendo wetu wote. Ndugu mpendwa, Petro wa kwanza kusoma sura ya kwanza mstari wa 15. Kama yule aliyetuita ni mtakatifu, na sisi tuwe watakatifu.
katika mwenendo wenu wote.
Tuwe watakatifu katika mwenendo wetu wote. Yule aliyetuita gisi ni mtakatifu, na sisi tuwe watakatifu katika mwenendo wetu wote. Ndugu mpendwa, tunapaswa kuwa watakatifu ndugu yangu. Utakatifu kwanza ni kitu kenye we mwenyewe unapaswa chagula. Mungu aliweka njia mbili mbele za mwanadamu. Mungu aliweka njia ya mauti, akaweka na njia ya uzima wa milele. Lakini tangu mwanzo wa uumbaji Mungu hakufanyaka vile. Wakati Adamu na Eva walikosa mule mshamba la Edeni, njoo Mungu akatia sasa basi mwanadamu hakuwa na chagula. Mwanadamu anze chagula yeye peke. Wakati shetani alimdanganya Adamu na Eva. Haleluya.
Kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu.
Aseme kwa kuwa imeandikwa, mutakuwa watakatifu kwa kuwa na mimi ni mtakatifu. Nasikia neno la Mungu wapendwa. Lakini sasa uko nakutana Bakristo wa leo. Bakristo wa leo kuna jiuliza bako mkiangapi unakosa. Sie Bakristo wa leo, Mivalio ya kidunia tuko ndani. Maongezi ya kidunia tuko ndani. Masherehe za kidunia tuko ndani. Sasa tunajiuliza, hii utakatifu yenyewe Biblia inatukomandea hapa iko wapi ndugu yangu? Wewe ndugu ambaye ushaka muamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wewe mtu ambaye unataka unasema mie niko Mkristo, mimi nataka niende mbinguni. Jiangalie, anza kujitafuta sasa. Anza kujitafuta. Hii utakatifu yenyewe banatukomandea hapa, eske niko nayo? Mungu aliweka njia mbili mbele ya mwanadamu. We mwenyewe uchagule. Na ukiamua kusema hapana, mie nachagula kwenda kuzimu, mie nachagula mie niende niteseke mwele moto wa jehanamu milele na milele. Kula tu raha yako, kula bata kabisa, kula bata. Kula raha gisi unataka mwa hii dunia, fanya kila kitu unataka. Lakini ndugu yangu mpendwa, mimi nadhani hakuna mwanadamu anaweza chagula mateso ya kuzimu. Hakuna mwanadamu. Hata na wale wapagani wenye hawayasikiaka jina la Yesu, hata wale wapagani wenye hawayajuaka Yesu Kristo njoo nani, hawezi chagula aseme, mtu hawezi chagula aseme niende niteseke kuzimu. Hakuna ule mtu wa vile. Ule mtu wa vile haiko mwa hii dunia. Mwenye anaweza sema mimi nachagula niende niteseke kuzimu. Ule mtu haiko. Haiko ndugu yangu. Maandiko yanatuambia aseme kama gisi baba yetu aliyevyo mtakatifu, na sisi tuweni watakatifu. Na sisi tuwe watakatifu.
Nanyi kama mnamwita Baba, yeye ahukumuye kila mtu kulingana na matendo yake pasipo upendeleo.
Unasikia? Yeye kama tunamuita baba, yeye atakaye hukumu kila mtu kulingana na matendo yake. Manake matendo yenye tuko tunafanya hapa mdunia, tutahukumiwa kulingana na vyote vyenye tulifanya.
Unaweza sema, oh, mie nishakaacha zambi, mie sifanyake zambi, mie sikulake kitu kya mtu, mie naombaka Mungu, mie naendaka kukanisa, mie natoaka na sadaka yangu, mie sijue hiki na hiki. Unaanza jipika kifua kama vile ule mfarisayo. Unajipika kifua kama ule mfarisayo. Lakini wakati Mungu anakuangalia ndani ya moyo wako, anakutana hamuna hata sehemu. Yesu Kristo hana hata sehemu ndani yako. Hata kafasi kadogo hakako ndani yako kakumkaribisha Kristo. Lakini uko unajiita uko Mkristo, uko unajiita uko mtakatifu, uko unajiita uko naenda mbinguni. Bafarisayo Mufarisayo na mtoza ushuru waliendaka hekaluni kusali. Mumoya akaanza shipika kifua. Mungu niangalie mie mimi natoaka sadaka yangu, mie mimi nafungaka mara tatu kwa juma, mie mimi nasaidiaka mayatima, mie mimi nasaidiaka sijue nini na nini, mimi siko mwenye zambi kama vile huyu mtoza ushuru mwenye iko hapa. Anaanza jitapa, anaanza jitapa. Maombi yake kakua kelele mbele za Mungu. Lakini yule mtoza ushuru alishuka kumagoti, akasema siwezi inua hata kichwa changu yulu. Akashuka akainama, akamwambia Yesu, unisamee mie mwenye zambi, nimetenda zambi, nimekukosea Mungu wangu, unisamee, unihurumie vyote venye nishakafanya. Mungu nisamee, mie niko mwenye zambi, nishakafanya hiki, nishakafanya hiki, nishafanya hiki. Mungu nisamee, sistahili hata kuliita jina lako, sistahili hata kuinua kichwa changu yulu. Mungu nisamee. Ula akakubaliwa kwa sababu Mungu aliona machozi yenye ilikuwa inatiririka kwa moyo wake. Mungu aliangalia machozi kwa namwangika kwa moyo wake. Mfarisayo akarudia na ufarisayo wake. Ndugu mpendwa wa Kristo, wengi wako vile leo. Wewe unatosheka na kuwa naenda tu mkanisa, unatosheka juu unaenda kukanisa, unatosheka juu uko mama diakre, uko kiongozi mkanisa, uko kama pastere, uko bishop, unatosheka na ile bila kusababu kama ile bishop yako, ile buchungaji yako haitakufungulia milango ya mbinguni. Unasababu kama ile matitre zako zenye uko najivika, ile matitre zako zoko najivika kumwili yako haziwezi kufungulia milango ya mbinguni mpendwa. Utakatifu ndio itakufungulia mlango wa mbinguni. Unaishi namna gani mbele za Mungu? Unatembea namna gani mbele za Mungu? Wakati unaikala we mwenyewe unawazaka nini? Wakati uko we mwenyewe unasemaka nini? Mumawazo yako na kwako uko nafikiri nini? Unakuwa uko nafikiri uzinzi, uko nafikiri tu uende uzini, uko na waza fie fulani, uko na waza bwana fulani, uko na tukana watu mumawazo, uko na sengenya watu mumawazo yako, uko na tamani vitu vya watu mumawazo yako. Ndugu yangu, vile ndio vitenda hukumu wanadamu vile. Lakini mpendwa, kama wewe unachagula kumfuata Kristo, kama unakubali kujikana, kama unakubali kuchagula utakatifu, mwana, wakati yenyewe unalamuka asubuhi, anza jiosha katika damu ya Yesu Kristo. Ambia Bwana Yesu, niwezeshe mchana wa leo, niwezeshe kushinda dhambi, niwezeshe kuishi maisha matakatifu. Sitaki dhambi tena, sitaki dhambi tena. Unioshe katika damu yako, uniwezeshe kushinda dhambi, niwezeshe kushinda tamaa za dunia, niwezeshe kushinda tamaa za mwili. Ile hamu yenye uko nayo ya kutafuta utakatifu ndio itakuwezesha, na neema ya Mungu inakuja juu yako. Neema ya Mungu inakuwezesha kuishi ile maisha ya utakatifu. Bandugu wapendwa, tutoke ku maisha ya Bufarisayo, tutoke ku Bukristo ya Bufarisayo. Watu mingi leo ni Bafarisayo ndani ya makanisa. Ndani ya makanisa watu mingi ni Bafarisayo. Mumoya mwingine tu anaona yo mie njo mimi naimbishaka luanja mkanisa, mie kabisa kama siko mkanisa kanisa haichangamkake. Mimi njo mimi naimbishaka nyimbo za adoration mkanisa. Mie Mungu kabisa ananijua. Mungu ananijua juu mimi naimbishaka nyimbo za adoration mkanisa. Mungu ananijua juu mie mimi naombeaka watu. Mungu ananijua juu mie njo mimi nahubiriaka mzuri mkanisa. Mupendwa, vile habitakufungulia milango. Habitakufungulia milango ndugu yangu. Utakatifu ndio utakufungulia milango ya kwenda mbinguni. Utakatifu ndio utakufungulia milango ya kwenda mbinguni ndugu yangu. Tafuta utakatifu na haki. Tafuta utakatifu na haki ndugu yangu. Tafuta utakatifu na haki. Ishi maisha ya kujitakasa. Ishi maisha ya kuepuka dhambi. Ishi maisha ya kujiepusha na dunia. Ishi maisha ya kuepuka tamaa. Epuka tamaa za mwili, tamaa za kidunia. Epuka matendo ya kimwili yote. Fata matendo ya kiroho. Fata matendo ya kiroho ndugu yangu. Mutoke kwa Ukristo wa kimwili.
Batu mingi ni bako mu Bukristo wa kimwili sana. Batu mingi sana mu makanisa. Ndani ya makanisa batu mingi ni bako mu Ukristo ya kimwili. Wanavala Ukristo tu kwa midomo tu. Kwa midomo tu tuko tunamuita Bwana Bwana, lakini ndani ya mioyo zetu tuko mbali na Mungu. Mungu anapotuangalia ndani ya roho zetu, anakutana hakuna tafasi. Mungu hana tafasi mu roho zetu. Tuko mbali na Mungu, tuko mbali na Mungu. Lakini kumidomo tuko tunamwabudu, tuko tunamuita, tunasema tunamupenda, tunasema tunakuamini, lakini matendo zetu, matendo yetu na tabia zetu na masemi yetu tuko mbali na Mungu. Ndugu mpendwa, ili neno ambalo nitaka leo tujifundishe, ndugu yangu, usinione mimi, umuone Kristo, umuone huyu Kristo mwenye alitupatia hiki kitabu. Umuone Kristo mwenye alitupatia hiki kitabu, ndugu. Umuone Kristo. Soma neno la Mungu, soma Biblia. Soma neno la Mungu mpendwa, tafuta utakatifu. Tafuta utakatifu. Bwana ataleta neema kwako, atakuwezesha. Atakuwezesha kuishi ile maisha ya utakatifu. Toka mu Ukristo ya kimwili, toka mu Ukristo wa kimwili, ndugu mpendwa. Jiangalie wewe unatembea namna gani na Mungu wako. Unawazaka nini mu mawazo yako? Unasemaka nini mu kinywa yako? Tabia zako za zamani na za leo uko namna gani? Ushabadilika? Kuko tofauti? Ndugu yangu, mtu anajionaka yeye peke. Unapaswa jiona wewe peke. Unapaswa jiangalia. Mie wa zamani na wa leo hatuko sawa. Unajiangalia wewe peke, unajipima. Unajipima, unajiweka kumunzani. Unaangalia mie nilikuwa mtu wa kuongea mubaya. Mie nilikuwa mtu wa kusema sema kukwaza wengine. Masemi yangu nikiongea tu mimi nakwaza wengine. Kuongea yangu tu nilikuwa nakwazaka watu. Nilikuwa mtu wa kutamani tamani vitu vya watu. Nikiona mwenzangu anauza kitu mimi nakitamani. Nikiona mtu fulani ananunua kitu nakitamani. Nikiona mwenzangu amefanyikiwa nasikia wivu. Jiangalie mpendwa. Jiangalie. Mungu akubariki ndugu yangu. Usinione mimi, umuone Kristo ndani yangu. Ona huyu Kristo mwenye kwa anatufundisha hili neno. Mie na wewe tuko tunajifunza neno la Mungu. Mie na wewe neno la Mungu tunapaswa tulifanyie kazi. Tunapaswa tutie kwa pratique, tupratike. Tutie katika tendo. Tunaposoma hizi maverse tutie katika tendo mpendwa. Bila kusahau tumesoma Yeremia 29 mstari wa 13. Tumesoma Mezali 8 kusoma 17. Tumesoma Luka 9 kusoma 23 mpaka 24. Tumesoma Yohane 14 23. Tumesoma Mathayo 5 48. Tumesoma Petro wa kwanza sura ya kwanza tunasoma mstari wa 15. Kamata hizi maverse zote ndugu yangu. Hizi maverse ndugu yangu zikamate. Kamata hizi maverse ndugu. Ukamate Biblia yako some. Hauwezi kuwa Mkristo na usomake neno la Mungu. Hauwezi jiita uko mtoto wa Mungu na usomake neno la Mungu. Hauwezi jiita uko mtoto wa Mungu na haufanyake, hauombake. Uona unatosheka tu wakati unalamuka unaomba, unaomba, unaambia Mungu, oh, mimi nakushukuru Mungu kwa kunilamusha. Asante Mungu, mchana wa leo ukuwe pamoja na mie, unilinde, ulinde watu yangu, ulinde familia yangu. Unasema sema tu vyako utasema pale unaenda. Tena utakia omba tena saa kuingia mkitanda. Ndugu, ila haiko maombi mpendwa. Maombi ya kweli ni ile unajimimina, unajimimina mbele za Mungu. Kamata muda na Mungu. Kama ni kuwiki, kama utakamata siku mbili zako za kuomba. Zile siku mbili uziweke wafu, useme siku fulani na siku fulani ni siku yangu ya kuongea na Mungu. Unashinda uko naongea na Mungu wako. Omba maombi yako. Hapana kuomba uko nakimbia kimbia. Omba hata inere uko naomba, hata 30 minutes, hata 40 minutes uko naomba. Na wengine wanafanyaka hata saa 2 wako naomba. Ndugu yangu, Mungu anaangalia kama ndani ya moyo wako unamtafuta namna gani. Kiu gani uko nayo mbele za Mungu? Kiu gani uko nayo ya kumtafuta Mungu mpendwa? Kiu gani uko nayo ya kutafuta neno la Mungu? Kiu gani uko nayo ya kusoma Biblia? Unasomaka Biblia mara ngapi kwa siku mpendwa? Ama unasomaka limwa kwa mwezi? Ama unasomaka Biblia mara pili kwa mwezi? Kiu gani uko nayo ya kutafuta Mungu? Neema ya Mungu itakujia. Wakati uko na kiu ya kutafuta neno la Mungu, neema ya Mungu itakujia. Achana na vitu vya dunia ndugu yangu. Wakati tunafariki vitu vya dunia hatuvipeleke.
Tunazikwa tu si wenyewe gisi tulivyo, hata na manguo zenye tuko nasumbukia, manguo zote zinabakia. Ile tu yenye watakuvalisha ile wakati ya kukuzika basi, vingine vyote vinabakia. Kwa nini tujisumbue na vitu vya dunia? Kwa nini tujisumbue? Tunamkosa kumtafuta Mungu, tunakosa kumtafuta Ukristo. Wakati tutakapokuwa ndani ya shida, Kristo anakuwa pamoja nasi. Wakati tutakuwa ndani ya mateso, Kristo anakuwa nasi. Wakati tutakuwa ndani ya kaburi, Kristo yuko pamoja nasi. Tafuta Yesu Kristo, ndiye rafiki wa kweli. Yesu Kristo ndio rafiki wa kweli, mpendwa. Usimukane Kristo juu ya mwanaume, usimukane Kristo juu ya mwanamke, usimukane Kristo juu ya wazazi. Ndugu yangu, Mungu akubariki ili neno lifanyie kazi mpendwa. Kamata na wewe Biblia yako usome hizi maverse. Mimi nimesoma tu vipande kidogo kidogo, lakini kama unataka kuelewa mzuri, soma yote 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 unaimaliza. Usikie pale ukisema na kufasiria kila kitu. Mungu awabariki. Tutakutana tena siku nyingine. Baba Mungu, katika jina lako Yesu Kristo, ninakuwa mbele zako Bwana Yesu na kushukuru kwa neno nzuri ambalo umetufundisha leo. Bwana Yesu, ninaombea watu wako watakapolisikia hili neno, wabariki Bwana, watie nguvu, wapatie masikio ya kusikia neno lako, wapafungue masikio Bwana. Shetani amekamata masikio ya watu wako, watu hawataki kusoma neno, watu hawataki kujiconnect na wewe. Mungu, wafungule watu wako watoke kwenye vifungo vya giza. Wanadamu wanaishi kama vile wafungwa, wamefungwa ndani ya kiroho, lakini hawajioni ya kwamba wanafungwa. Yesu, wafungule watu wako, wafungule watu wako Bwana, wale ambao wamefungwa na vitu vya dunia, wale ambao wamefungwa na maanasa za dunia. Bwana Yesu, wafungule, neno lako lipate kuwaweka huru. Yesu, asante kwa kuwa utajitukuza. Useme na watu wako, kila mmoja mwenye atasikiliza hii video, mimi namuombea Mungu msaidie, umsaidie Kristo, mubariki kiroho na kimwili. Bwana msaidie apate kuendelea katika mapenzi yako. Asante Mungu, nakushukuru kwa kuwa utajitukuza. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amina. Ndugu mpendwa, unaposikiliza hii video, usinyamaze ndugu yangu. Tumia mwenzako, share na kulike kusudi kila siku tuko tunasoma maneno ya Mungu pamoja. Mungu awabariki. Amen.